Aliyoshiriki na mimi hayo maombi, iko na impact fulani ambayo imefanya. Ninaona mtu Bwana ameenda kumwokoa, Bwana ameenda kuponya mtu siku ya leo, Bwana ameenda kuinua mtu. Umechekelewa, umesemwa siku nyingi, ninakuhakikishia ya kwamba Bwana anaenda kufanya urejesho ndani yako. Bwana anaenda kufanya urejesho ndani yako. Na yeyote yule aliyeshiriki na mimi maombi haya, ujisomee mwenyewe maandiko, jifunze. Usiende kutafuta wachungaji wakufundishe, usiende kutafuta maji ya ukombozi. Wewe mwenyewe uko na uwezo wa kuambia chochote na kikakusikia. Umepewa uwezo wa kutiisha vitu vyote viwe chini. Sitasoma hicho kitabu, lakini ninaambia ukiwa na nafasi, fungua Wafilipi 3:21. Angalia kwenye skrini yako, nimeandika Wafilipi 3:21. Kasome kifungu hicho wewe mwenyewe, usisubirie kuwekelewa mikono. Kupata ukombozi hakukuji kwa kuwekelewa mikono. Kupata ukombozi haikuji kwa wewe kutoa sadaka. Kukombolewa si kwa sadaka yako. Kukombolewa wewe si kwa kutoa sadaka wala kupanda mbegu. Haukombolewi kwa matoleo, bali unakombolewa kwa kulijua neno, na neno pekee ni Kristo. Kwa kumjua na kwa kumfahamu yeye peke yake ndiyo utakapokombolewa. Nina furaha sana kwa yule ambaye ameshiriki nami, amenisikiliza mpaka nimefikia tamati. Uende na amani ya Bwana. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Shalom, shalom.